RubabaTv.
Wakati watu wengi wakitumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya starehe au sehemu ya kurefresh baada ya majukumu yao ya kila siku, watu wengine wamekuwa wakitumia hiyo hiyo mitandao ya kijamii au teknolojia kwa ujumla katika kujiongezea soko, katika kujitafutia kipato, na wengine wametumia hiyo mitandao ya kijamii katika kukuza biashara zao. Katika somo langu la leo nitakuelezea tu jinsi ambayo mitandao ya kijamii au teknolojia kwa ujumla inaweza ikakuza biashara yako. Lakini kabla ya kuendelea, na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa hivi ili uweze kuwa unapata updates za channel yetu hii ya Rubaba TV pale tunapokuwa tumeziweka kila siku. Faida ya kwanza ya mitandao ya kijamii inakusaidia wewe kufahamu tabia ya wateja wako. Na maanisha nini kusema hivi? Tuchukulie mfano na duka la nguo na una mitandao ya kijamii ambayo kwa mfano Facebook na Instagram ambayo unaipromote bidhaa zako zinazopatikana katika duka lako au unaipromote duka lako. Pale unapokuwa una promote au unapokuwa unafanya promotion katika mitandao ya kijamii, moja kwa moja itakufanya wewe uwe karibu na wateja na utafahamu ni vitu gani ambavyo hasa wanapenda, vipi ambavyo hawapendi, vipi uboreshe na vipi usiboreshe. Kwa mfano labda unakuta labda una aina ya t-shirt, lakini watu hawaipendi hiyo t-shirt ikiwa rangi ya njano, na wengi unaona kabisa wanakuulizia labda wanataka ya aina hiyo hiyo lakini nyekundu. Moja kwa moja itakusaidia wewe kufahamu tabia ya wateja wako, na hata wakati mwingine unapokuwa unaleta mzigo mwingine itakusaidia wewe kufahamu kuleta mzigo kulingana na matakwa ya wateja wako. Lakini kitu cha pili pia inaongeza mahusiano mazuri kati ya muuzaji na mteja. Namaanisha nini kusema hivi? Unapokuwa pia na mitandao ya kijamii kwa mfano Facebook, Instagram, YouTube na kadhalika au blog, unaweza ukawa una posti vitu vyako ambavyo unaviweka, kwa mfano labda bidhaa zako, labda unaleta nguo mpya, labda una simu. Kwa moja kwa moja watu watakuuliza kupitia comment, watataka kufahamu zaidi, watataka wafahamu location yako. Kwa moja kwa moja inaongeza mahusiano mazuri kati ya wewe na wateja wako, kwa sababu kunakuwa kuna conversation ambazo wanaweza wateja wako kaulizia kuhusu bidhaa zako na wewe ukawajibu moja kwa moja. Hivyo inaongeza uhusiano mzuri. Lakini faida ya tatu pia inasaidia biashara yako kuonekana kirahisi. Namaanisha nini kusema hivi? Pale unapokuwa labda tuchukulie mfano labda unamiliki duka la nguo na umeamua labda kutengeneza website kwa sababu ya kupromote hiyo duka lako la nguo. Na unafahamu sasa hivi online marketing au watu wa sasa hivi wananunua vitu sana online kuliko moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba biashara ya online imeongezeka. Sasa unapokuwa labda umetengeneza website kwa sababu ya duka lako, pale mtu anapokuwa anatafuta katika mtandao Google au wapi, labda anatafuta duka la nguo iliyopo maeneo fulani, moja kwa moja kama na yeye tayari umeshatengeneza website au nini, moja kwa moja nawe utaonekana katika orodha ya hayo maduka yanayopatikana katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo moja kwa moja hata kama mtu alikuwa ana interest au alikuwa hakufahamu, anaweza akakufahamu kupitia hiyo, kwa sababu inakusaidia wewe kufahamika na kuonekana kirahisi pale mtu anapokuwa ametafuta au mtu anapokuwa ameandika kitu ambacho kinaendana na bidhaa uliyokuwa nayo. Lakini kitu kingine, inasaidia kukuza soko lako. Tuchukulie mfano tu pia huo wa duka la nguo. Kwa mfano una duka la nguo na hauna mitandao yote ya kijamii au hauna tabia ya kuinteract na mitandao ya kijamii, moja kwa moja ina maana wateja wako utakao unakuwa unawahudumia ni maeneo yanayokuzunguka au maeneo ambao ni karibu na wewe au watu unaowafahamu kwa karibu. Lakini pale unapoamua sasa kuiweka katika biashara yako katika mitandao ya kijamii, moja kwa moja itakufanya sasa wewe uweze kufahamika kwa watu wengine ambao hawapo katika mzunguko wako. Kwa hiyo moja kwa moja itakuongezea soko lingine, na kwa maana hiyo itakuongezea wateja wengi na mapato pia. Lakini kitu cha mwisho, inarahisisha utendaji wako. Namaanisha nini kusema hivi? Kwa mfano, chukulia mfano labda wamekuja wateja watano dukani na wanataka bidhaa tofauti tofauti, na huyu mmoja akaanza kuulizia kuhusu bidhaa hii, ukamuelezea, na huyu mwingine ukamuelezea, na mwingine ukamuelezea. Unaona moja kwa moja inakuwa kama kuna ugumu fulani au labda kunakuwa kuna process ndefu. Lakini unapokuwa umejiweka katika mitandao ya kijamii, unaweza ukaweka bidhaa zako, mfano labda unauza simu, unaweza ukaweka bidhaa zako kule na ukaielezea vizuri, kwa hata mteja anapokuja moja kwa moja anaweza akawa ana taarifa zile za muhimu kuhusiana na hiyo bidhaa ambayo anakuja kuiangalia.
Hata kama akiuliza basi ni vitu vidogo vidogo au vitu vichache ambavyo havitakupoteza muda mwingi. Kwa hiyo mpaka hapo ni tumaini umejifunza na umefahamu tu baadhi ya faida. Zipo faida nyingi, lakini nimeamua tu kukuletea baadhi ya faida ambazo unaweza ukazipata pale unapokuwa unajiinteract na mitandao ya kijamii au unapokuwa biashara yako unaamua katika kuiweka katika mitandao ya kijamii. Lakini sasa unaweza ukatangaza vipi katika mitandao ya kijamii? Kwanza kuna njia nyingi tu mtu unaweza ukatangaza. Kwanza unaweza ukatengeneza application, labda ukaona application, labda mfano labda wewe pia una duka la nguo, ukawa na application yako ambayo mtu anaweza akapurchase, akanunua online, akaangalia location kupitia hiyo. Ina maana mtu akidownload moja kwa moja anakuwa ni rahisi kufahamu kila kitu kinachoendelea kuhusu na wewe. Lakini pia unaweza ukawa na social media, mitandao ya kijamii kwa mfano Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. Hiyo pia itakusaidia wewe kuwa karibu pia. Lakini pia unaweza ukatengeneza website maalum. Kwa mfano labda mtu una duka la vinywaji, unaweza ukatengeneza website ambayo itasaidia wewe kupromote biashara yako. Au labda tuseme labda una kampuni ya utalii, unaweza ukatengeneza website kwa sababu ya watu moja kwa moja kuona shughuli zako na vitu vingine. Lakini pia unaweza kutumia local listing. Ninaposema local listing ni makampuni tu ambayo yamejitengeneza na yanafanya kazi ya advertisement au kutangaza. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukajiunganisha nao na wakakuweka katika list yao. Na pale mtu anapokuwa anatafuta kitu ambacho kinahusiana na biashara yako, akakuona kirahisi kupitia hiyo local listing, kwa mfano Zoom na kadhalika. Kwa mpaka hapo, bila shaka mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, umepata kujifunza mawili matatu ambayo ulikuwa uyafahamu. Na kukumbusha tu, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu na vitu ambavyo tunaviweka. Naitwa Rubaba Imani, asante.